Cha kijani. Cha kijani. Switch.
Yes, time ya cha kijani. Right now, let's go.
Kijani. Yes, so kama kwenye cha kijani nasema ukipiga simu unabonyeza cha. Ukipokea simu unabonyeza cha.
Kijani.
1 2 1 2 mshana, let's go.
Kijani.
Naelewa leo. Hey, kimegoma. Anyways, leo kwenye cha kijani tuko na huyu hapa kwanza, hebu msikilize kwanza.
Kwa majina naitwa Gaure Mdee, ni kaka yake Mimi Mars au sisi tunavyomjua nyumbani kama Marian.
Okay, so leo kwenye cha kijani tunapiga story na kaka yake na Mimi Mars. Ninabidi tuchane mastori kibao kuhusiana na Mimi Mars. So kwanza kabisa nikataka kujua Mimi Mars ni mtoto wangapi kuzaliwa kwenye familia yenu na malezi yake yalikuwaje katika ukuaji wake kwa ujumla.
Yeye ni mtoto wa mwisho katika familia yetu. Kusema ukweli, mazingira aliyoishi ni ya kawaida tu. Mimi na yeye nadhani tumepata malezi ya kawaida ya mama na baba mmoja, mazingira ya kawaida. Tumesoma shule, tumemaliza pamoja. Of course mzee alifariki kabla yeye hajamaliza shule, lakini otherwise tuliishi maisha ya kawaida tu.
Nataka kujua Mimi toka mtoto alikuwa anapendelea vitu gani au alikuwa anapenda nini?
Toka utotoni mimi naweza nikasema Marian alikuwa anapenda kuimba, kwa sababu kwanza alianzaga kanisani, mimi ninavyokumbuka mimi kwa kumbukumbu ya haraka, na nakumbuka kwamba alikuwa kama sio kanisani anaimba na ndugu zake. Hiyo kitu ndo alikuwa anapenda kuimba, kufanya sana, pamoja na kuigiza.
Okay. Lakini pia katika ukuaji wake ni vitu gani alikuwa anazingua sana?
Mtoto nadhani kwamba Marian alikuwa hapendi kudharauliwa. Unajua mtoto wa mwisho siku zote yani anajaribu kuonyesha kwamba yeye bado ana nafasi katika kwa wakubwa wake, yani in short. Yeah. Kwa hiyo nadhani ndo vitu kama hivyo.
Na ni kitu gani ukimuona Mimi sasa hivi vinakukumbusha utotoni mwake?
Kuna baadhi ya vitu anavyovifanya Marian sasa hivi vinanikumbusha utotoni mwake. Kwa mfano, Marian kama kuna kitu kimoja ambacho anaweza kufanya vizuri, yani ni kwamba kuna huyo Mimi Mars wa nje na kuna mtu ambaye yani unamjua kwa sasa hivi. Kuna kitu kimoja hajabadilika, ni pale ambapo tabia yake ya heshima, yani anaheshimu watu. Yani labda niseme kwamba sisi bado tunamuona kama mdogo wetu, lakini pia tunamuona kama mtu ambaye yani tunaweza tukasema kwamba ana heshima na anajua kabisa kwamba anaona, unaona hata it doesn't matter yani ni mazingira aina gani, yeye anakuwa anaonyesha ile heshima kwa watu.
Na tukirudi upande wa tabia, Mimi toka akiwa mdogo mpaka sasa hivi ni tabia gani hajaiacha kabisa?
Kuna baadhi ya vitu unaweza ukamfanyia Marian, lakini marafiki zake wa karibu ndo wanaweza wakawa wanajua zaidi, kwa sababu sisi yani tulikuwa close, lakini kuna baadhi ya vitu tunajua, yani kuna baadhi ya vitu unaonyesha ndugu zako wa kike, ndugu zako wa kiume, alafu kuna marafiki wa karibu. Nafikiri wao ndo wanaweza wakawa wanajibu nzuri zaidi juu ya hili swali, na mimi kwa kweli ninaweza nikasema kwamba ninajua yale ambayo nayajua mimi ambaye anaweza akawa sio sawa na marafiki zake, lakini mimi naweza nikasema, na kama nilivyosema hapo mwanzoni kwamba kudharauliwa hapendi, yani hiyo ni obvious, yani hiyo ni yani kitu ambacho kinaonekana kabisa wazi, na hapendi kuonyeshwa kwamba yani yeye anashushwa chini yani.
Na okay. Na ukiwa kama brother, unakumbuka ni issue gani Mimi alishawahi kuifanya home ikafanya achezee sana kichapo? Nataka kujua ilikuwaje.
Mimi nakumbuka tulivyokuwa wadogo, yani ni mara chache sana nilikuwaga naona Marian nao nani Mimi Mars akichapwa. Yani kuchapwa hiyo kitu haipo kabisa. Yani tulikuwaga mpaka tunashangaa wazazi, tunasema yani hivi inakuwaje, mbona sisi tulikuwaga tunapigwa yani tukifanya kitu kama hichi, mbona yeye anaachwa tu. Yani ikawa kama vile wazazi wanamchukulia, yani wanachukulia baadhi ya vitu ambavyo alivyokuwa anavifanya, yani wanavichukulia poa. Kwa hiyo sasa sisi tukawa tunaangalia tunaona, mbona hivyo tena bwana, yani inakuwa kama wazee wamechoka, wanaona kwamba yani yeye yani kwa sababu ni mtoto wa mwisho alikuwa anapata favor. Lakini naweza nikasema hivi, the opposite ilikuwaga inatokea. Kwa mfano, naweza nikatoa mfano mmoja kwamba yani kuna siku moja Dingi aliniona nikimpiga Marian. Nafikiri nilimpiga kwenzi, hata sikumbuki, au mbata, hata sikumbuki. Lakini mzee akaniona. Helelelelelele. Mimi ndo nikapewa kichapo kutokana na kwamba yani of course mzee alikuwa anajaribu kunifundisha kwamba hautakiwi kumpiga mdogo wako sana sana, na pia hautakiwi yani umguse mwanamke hata kidogo. Kwa ndo vitu kama hivyo yani ndo navikumbuka, na naweza nikasema kwamba ndo maisha yalivyokuwa ndani ya nyumba na katika mazingira yetu yani ya familia na home.
Wewe nani alishai kuambia last born anapigwa ovyo? Ukimpiga last born kakosea, basi kichapo kinakugeukia wewe. So hicho ndio kitu ambacho kilishawahi kumkuta kaka yake na Mimi Mars. That's it kwenye Cha Kijani leo. Umemsikia kaka yake na Mimi Mars ambaye ametuchana mastori kibao ambayo hatukuwahi kuyajua kuhusiana na Mimi Mars.
Cha Kijani. Cha Kijani. Switch.